Ni Kakwale TV.
Siko tayari kumwona mwanamke mwenzangu yoyote anadhalilika wala kumdhalilisha. Nitawapa ushirikiano wa hali na mali wagombea wenzangu wote mnaogombea viti maalum, ubunge viti maalum, niko tayari kuwapa ushirikiano wa hali na mali, na ndiyo maana toka mchakato umeanza hamjanisikia nimeongea neno lolote kuhusu mgombea mwenzangu yeyote, wala kumvua nguo wala kumdhalilisha. Wote ninawathamini. Mimi mwenyewe nilipokuwa ninaanza nilimkuta Anna Lupembe, aliniona kwenye mkutano wake wa ndani, akatambua uwepo wangu, akanipa baraka zake, na bahati nzuri jimbo likagawa, mkoa ukagawanywa. Ulipogawanywa, kwa sababu nilikuwa na mheshimu, sikuwahi kumsema vibaya wala kumvua nguo wala kumdhalilisha sehemu yoyote. Akawaambia wanawake wa mkoa wa Rukwa, na wachieni binti huyu mtumieni. Alinipa baraka, na ndio maana leo hii nimewatambua wagombea wenzangu wote. Karibuni kwenye kinyang'anyiro. Mwenyezi Mungu ndio mtoa riziki. Lakini nilete salamu za rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana na anawasalimia sana. Kazi zake mmeziona jamani. Sisi kama mkoa wa Rukwa tumefaidi sana matunda ya Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, mwanamke shupavu, mwanamke na nusu. Tulikuwa na shida za maji, lakini sisi kwetu mkoa wa Rukwa shida ya maji inakwenda kuwa historia. Lakini bado tumeona barabara, mama hajafanya kosa katika mkoa wetu wa Rukwa. Tumeona ametuletea uwanja wa ndege uliochukua takriban bilioni 76. Umelala pale. Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Tunapaswa kujivunia na kwenda kifua mbele kuzisema kazi zake alizozifanya mwanamke mwenzetu. Lakini bado niwapongeze sana pia madiwani kwa taarifa zenu nzuri zenye tija, zenye kuleta mwelekeo na mustakabali wa jimbo letu la Sumbawanga mjini. Hongereni sana madiwani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.